So ladies and gentlemen, hili ni swala lingine la msingi sana ambalo tutaka tuliangazia hapa leo kuhusiana na mabunge haya mawili, moja la Kenya na lingine la nchini hapa Tanzania. Tunataka kujua vitu vya msingi kuhusiana na mabunge haya mawili, kuzingatia spika wa haya mabunge na namba ya wabunge ambayo wanaruhusiwa kuingia pale kwenye bunge, na vile vile pia tujue ni kipi ambacho kinaweza kikamfanya mtu akawa mbunge ndani ya Tanzania na ni kipi ambacho hakiwezi kikamfanya mtu akaweza kuwa mbunge. Je, Kenya nako pia vile vile ni kipi ambacho mtu anastahili akuwe nacho ili mradi aweze kuhudumia kama mbunge ndani ya Kenya, na tofauti yake ni wapi? Yani tofauti yake iko vipi kati ya Kenya na Tanzania? Je, kuna qualifications gani ama disqualifications gani ambazo zinaweza zikafanya mpaka mtu awe hawezi kuwa mbunge? Na yote hii ndio nakwambia nimeileta kwa sababu ya ile story ya jana ambapo kuna baadhi ya wabunge nchini Tanzania ambao walikuwa wanaweza kuapishwa pale, ambapo baadhi yao tuliweza kuona ni watu ambao labda kwa mawazo yetu hayakuwa ama hatukuwa kabisa tunaweza kuamini ya kwamba wale wanaweza kuwa wabunge ama wale wanaweza kuhudumia bunge la Tanzania. Kama ukizingatia yule mama ambaye ama yule mwanamke ambaye alikuwa hana uwezo wa kuongea wala hana uwezo wa kusikia. Vile vile tukaona kama mtu kama Baba Levo, watu wengi ambao walikuwa wanajua kama huyu ni msanii tu ama huyu ni mtu wa hivi hivi, haukam leo ameweza kuidhinishwa kama mbunge rasmi wa nchi ya Tanzania. So hayo ndo baadhi ya maneno ama hizo ndo baadhi ya vitu ambavyo vimetufanya tuje hapa ili tuweze kuzungumzia swala hili. So kabla tujapoteza wakati, tuanze kuangalia ni kipi ambacho kinaweza kikamfanya mtu akawa mbunge ndani ya Tanzania, ambapo kitu cha kwanza tunaweza kuona hapa kwamba ili mradi wewe uweze kuingia kwenye kinyang'anyiro cha kuwa mbunge ndani ya Tanzania, lazima uwe wewe ni raia wa Kitanzania. Hilo ndio la kwanza. Yani you must be a citizen of Tanzania. You must be a Tanzanian citizen. Yani lazima uwe raia wa Tanzania. Hiyo haina ubishi. La pili ambayo tumeweza kuona hapa ni ya kwamba lazima ukuwe na miaka 21 kuendelea. You must have an age of 21 years and above. Ni lazima, sio kwamba ati unaweza you must have 21 years and above. Ni lazima ukuwe na miaka 21 kuendelea. Na la tatu pia vile vile wamesema kwamba must be a registered voter in Tanzania, ya kwamba wewe uwe ni mpiga kura ndani ya Tanzania. Lazima uwe umejisajili ama umesajiliwa, ya kwamba wewe ni mmoja wa wapiga kura ndani ya nchi ya Tanzania. Political party membership, must be a member of registered political party. Lazima uwe mwanachama wa chama cha kisiasa ndani ya Tanzania. Nafikiri tumeelewana mpaka hapo. So kwa hizi nne nataka nikwambie, kwa hizi nne tuangalie nchini Kenya kwa semaje nako vile vile. Kwa hizi nne ambazo tumezitaja hapa, je, kule Kenya wanatumia hizo hizo ama ni tofauti? So tumeweza kuona hapa kwamba Kenya pia vile vile wanasema kwamba must be a Kenyan citizen for at least 10 years before the election. Yani lazima uwe wewe ni mwananchi wa Kenya kwa miaka 10 iliyopita kabla ule uchaguzi uanze. Kama tunavyojua kwamba Wakenya wanaruhusu ile ambayo tunaita kwamba uraia wa nchi mbili. So kama una uraia wa nchi mbili, basi lazima uwe utakuwa una uraia wa Kenya peke yake kwa miaka 10. So ile uraia wa nchi mbili uachane nao ili uchukue wa Kenya, na ule wa Kenya uwe una muda wa miaka 10 kabla ule uchaguzi haujaanza. Na kama wewe ni raia wa Kitanzania ama wewe ni raia wa nchi nyingine tofauti mbali na Kenya, basi kwa sababu unataka ubunge ndani ya Kenya, basi atakikana utafute uraia wa Kenya na uhudumu kwa uraia wa Kenya kwa miaka 10 kabla uchaguzi haujaanza. Pale ndipo utakapoweza kuwa mbunge ndani ya Kenya. Must not hold allegiance of foreign state, yani haufai kuwa wewe ni mwananchi wa nchi ingine. Nafikiri tumeelewana mpaka hapo. Huu ni mbunge wa Kenya. Must be a registered voter. Hii ni sawasawa tuna ya Tanzania kwamba lazima awe ni mtu ambaye amejisajili na amejisajili kuwa mwananchi wa Kenya ambaye ni mpiga kura, yani amejisajili kama mpiga kura ndani ya Kenya. Is a nominated by a political party and independent candidate. Lazima awe amesajiliwa na chama cha kisiasa ndani ya Kenya ama ajipeleke yeye peke yake kivyake bila chama. Sasa hapa ndo kuna tofauti ambayo tumeiona. Kwa Tanzania independent hawaruhusiwi. Yaani wewe kama hauna chama ndani ya Tanzania hauwezi ukagombea kiti cha ubunge. Lakini kwa Kenya kama hauna chama sio issue. Bado waweza kuwa hauna chama lakini vile vile pia ukagombea kiti cha ubunge ndani ya Kenya kupitia wewe mwenyewe, uende na Kenya kwa mbunge. Wanasema kijana kwa kijana, yani kwa mbunge kwa kijana ambaye yuko na miaka 28 kuja chini anaruhusiwa, atalipa shilingi 10,000 peke yake za Kenya taslimu hizi. Lakini kuanzia miaka 28 kuendelea atakiwa alipe 20,000. So kama wewe ni kijana na uko na miaka chini ya 28 kuja chini, basi utatakiwa ulipe 10,000 peke yake. Na kama utanyimwa chance ya kuwa mwanachama wa chama cha kisiasa, basi unaweza ukajipeleka mwenyewe ukatafuta uungwaji mkono wa wananchi na ukuwe mbunge. Lakini kama wewe ni uko Tanzania ama wewe ni Mtanzania hapa, ukumbuke ya kwamba hautaruhusiwa kujipeleka wewe mwenyewe kwa mwenyewe, lazima uwe chini ya chama cha kisiasa. Must have been a Kenyan citizen for at least 10 years, tumesoma. Must not hold a dual citizen unless citizen of the other country has been obtained of operation of law without a capacity to opt it out. So hii inamaanisha kwamba ni lazima ukuwe mwananchi wa nchi ya Kenya, na hino inaweza kuwa ya kwamba kama una miaka 10, nafikiri tumeongelea hii, kama you have 10 years already, una miaka 10 ndani ya nchi. So kama una miaka 10 nje ya nchi, umesikia uchaguzi uko kesho ama uchaguzi uko mwaka ujao, ndio ujilete Kenya sahihi, hautaruhusiwa. Must not be a discharged as a bankrupt. Hii pia vile vile tumeweza kuiona ipo ndani ya nchi ya Tanzania, ya kwamba mtu hafai kuwa mfilisi, yani hafai kuwa amefilisika ambaye halipwi mshahara wowote. Okay, turudi zetu Tanzania pale tuanze kuangalia ama tuweze kuendelea nambari ya 4, ni kipi ambacho kinaweza kumfanya mtu mpaka akawa mbunge ndani ya Tanzania. Must be nominated by the political party to contest the parliament constituencies. So inamaanisha kwamba lazima kile chama chako kikuidhinishe ya kwamba wewe ndio mgombea wa ubunge kwenye bunge lako. Lazima chama kikuidhinishe. So ukileta nyef nyef, chama kikikutoa hauna chako. That's it. Good character and conduct. The person must be a sound mind and not convicted of any offense involving dishonest corruption or election malpractice. So this is what I really wanted. Hapa ndo pale ambapo nilikuwa napataka. Kwa sababu ya wale kina Baba Levo, kwa sababu ya yule mama yetu ambaye alikuwa hawezi kuongea vizuri wala, na tukaambiwa kwamba hasikii wala haongei, lakini anaona. So hapa tumeambiwa kwamba kwa mbunge ndani ya Tanzania lazima mtu awe yuko sound mind and not convicted. Hii ikimaanisha nini? Sound mind inamaanisha kwamba ni mtu akuwe na uwezo wa kuelewa jambo na kulitafakari jambo na kulisuluhisha na kufanya maamuzi ambayo yako sahihi. This is what is called sound minded. Hatukuambiwa hapa kwamba sound minded ni mtu ambaye anaweza ongea na mdomo ama ni mtu ambaye anaweza sikia. Haiko. So yule mbunge ambaye alishindwa kuzungumza ama alishindwa kula kiapo kwa maneno mpaka akawa anajigugumiza kuzungumza lile ambalo linatoka kwa mdomo, yuko sahihi. Hatujasema kwamba aliyekuwa pale kwa makosa. Tunasema sound minded ni kiakili, kufikiria, kuelewa na kufanya uamuzi wa busara. So kama yeye ako na uamuzi wa busara aliangaliwa, na kama vile vile ana uwezo wa kufikiria pia vile vile tumeona, na kama ana uwezo wa kuelewa na kufanya ule uamuzi, basi yuko sahihi yeye kuwa mbunge ndani ya bunge la Tanzania kulingana na katiba iliyo bungeni ndani ya Tanzania ambayo haijafanywa marekebisho mpaka sasa. So that's it. Yule mwanamke wa jana ambaye mlimuona pale akizungumza aliyokuwa yazungumza, ana uwezo na ni dhahiri shahiri ya kwamba yeye ni mbunge ndani ya bunge la Tanzania.
Bima na wama huwa mabifuwa jamaa ula buga wazizaya na wezumeya wabo wa huosi na wama taifa Etaerera wetete gasi baadamu wela bugayo wetete wabujibu washela edowekwa.
So huyo ndio mbunge ambaye watu wengi waliniuliza maswali kibao sana, ambayo ilinibidi nije hapa ili tuweze kuweka wazi jambo hili, ili kila mtu awe yajua kwa nini yule mbunge ameweza kuwa nominated, yani kwa wale wabunge ambao hawajiwezi ama kwa wale wabunge ambao tutasema kwamba ni disabilities.
Mimi asiye waishiba ubwa ayele abu sohuku wahuwa mizeku na bobeku waisha sisi waba ayele wela wesumela wesese jamula bugayo wakufuta kutoze na bora wakuoze wambulesi mo.
Yeye ni mmoja wao pia ambaye ako na upungufu wa hali ya tuseme ni hali ya kiafya ama hali ya kimaumbile, tutasema hivyo tu. So tukiangalia nchini Kenya, nataka tuzungumzie kuhusu wingi wa wabunge na wingi wa nafasi za bungeni. So tukiangalia kwamba nchini Kenya na Tanzania, tunaona kwamba nchi ya Tanzania iko na nafasi nyingi sana za wabunge, ikiongoza kwa nafasi takriban 393 ama 396 wote kwa pamoja, ambapo wale ambao ni wa chama cha Mapinduzi ambacho ndio chama cha utawala wako takriban 384. Hii ni maajabu, na nitakwambia kwa nini nasema hii ni maajabu. Yani the ruling party, ile party ama ile uongozi ambao tuko nao ndani ya Tanzania hapa, ambao unaongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan na chama chake cha CCM. Wale wabunge wa CCM ndani ya bunge la Tanzania wako takriban 384, ambao 12 peke yake ndio vile vyama vingine wameweza kuchaguliwa pale. Sasa unaanza kujiuliza ni kipi ambacho Rais Samia Suluhu Hassan atakihitaji ambacho kitaenda bungeni kule ili kipiganiwe ama kijadiliwe na kishindwe kupita. Kama tunavyojua kuna masuala mengine ambayo rais hapaswi kutoa yani moja kwa moja kusema kwamba nataka swala hili na hili lifanyike hivi na hivi. Lazima lile swala yule kama rais wa Tanzania aweze kuliweka bungeni, liweze kujadiliwa na wabunge, wabunge wapige kura. Baada ya kupiga kura waamue, waweke uamuzi wote kwa pamoja, ambapo uamuzi ule utapelekwa kwa rais wa jamhuri, ambapo ya rais wa jamhuri atatakiwa asahihishe pale, ndio lile jambo ambalo wabunge wamelikubali basi liweze kufanya kazi nchini. Kumaanisha hata leo Rais Samia Suluhu Hassan akisema kwamba uchunguzi wa maafa ambayo yalifanyika Tanzania usifanyike na watu wowote kutoka nje ya Tanzania, ufanyike na watu ama ufanyike na jeshi la nchi ya Tanzania, lakini swala lile liweze kukataliwa na baadhi ya wabunge, basi swala lile litapelekwa bungeni liweze kujadiliwa na uamuzi uregeshwe kwake ili aweze kusahihisha, na uamuzi pale utakuwa unafanya kazi. Unadhani ya kwamba Samia Suluhu Hassan kitu gani ambacho atakiongea ambacho kitaenda bungeni na kiangushwe? Kikweli the answer ama jibu ni kwamba hakuna. Kila kitu ambacho atakizungumza kitapita, kwa sababu akona nafasi nyingi sana bungeni za watu ambao wanamuunga mkono. Ukiangalia nchi ya Kenya iko na nafasi takriban 349, 349 seats of member of parliament in Kenya, ambapo utaona kwamba kati ya wale ambao ni wabunge wa chama ambacho ni chama cha utawala ni takriban 150 peke yake, ambapo opposition wale wengine ni takriban watu 195, ambapo utaona ni namba ambayo namba ya ule utawala ambao uko Kenya imezidiwa na namba ya wale ambao ni opposition ama wale ambao sio wanachama wa utawala ama sio wanachama wa kile chama ambacho ni cha utawala nchini Kenya pale, ambapo tatizo kubwa la nchi ya Kenya nitasema hapa ya kwamba tatizo kubwa liko pale ambapo yule ambaye ndio anaongoza kile chama cha UDA ndani ya Kenya ambayo ndio cha utawala pale, kuna msemo fulani ambapo anatumia ambapo wananunua watu na kuwaweka kwenye kile chama chao ili mradi waweze kupongeza mswada wowote ule ambao utaweza kuwakilishwa pale bungeni na rais. Na vile vile pia tukumbuke ya kwamba kuna ile kitu ambayo inaitwa broad based government, ambapo broad based government inamaanisha kwamba ni Serikali ambayo imejitanua kwa ukubwa, na sio ile chama peke yake ambacho kiko kwenye serikali, bali kile chama ambacho kwenye serikali kimeweza kuungana na vyama vingine ambavyo haviko kwenye serikali na vikavikaribisha kwenye ile serikali, na hivyo basi ikawa kama kitu kimoja. So out of this 204 ama 195 opposition member of parliament, utapata kwamba kuna takriban 150 ama 100 hapa wako kwenye chama ama wako kwenye serikali kwa njia moja ama ingine. So utaona kwamba serikali zote hizi ziko na nguvu kwenye bunge, na kwa sababu ziko na nguvu kwenye bunge inakuwa ngumu sana wabunge waweze kuenda against the president, yani wabunge waweze kuenda kinyume cha matakwa ya rais ambaye yuko kwenye madaraka. Inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba mwananchi ataendelea kupata hali ngumu sana, kwa sababu maombi yake na maoni yake na matakwa yake kusikika bungeni inakuwa ngumu, na yale ambayo hawataki yafanyike ni ngumu, kwa sababu yale ambayo rais anataka yafanyike yatafanyika, kwa sababu ana uungwaji mkono wa hali ya juu ndani ya bunge la nchi ya Kenya na nchi ya Tanzania yote kwa pamoja. So ladies and gentlemen, this is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share this video. Thanks for watching, guys. Till next time.